Kuabudu wewe na kukuheshimu. Ni siku yetu ya pili tangu tumeanza jana katika maeneo haya ya kijiji hiki cha Rupeta kwenye ushirika huu mdogo wa Ibanga. Bwana Yesu, tunaomba ututetee kwa jina lako, utufundishe. Tunatamani kuzijua njia zako na kuishi katika njia zako. Tumetembea katika mazingira ya unyonge ya tosha sasa. Tumetembea katika mazingira ya ukiwa ya tosha sasa. E Mungu, katika jina la Yesu tunaomba uachilie nguvu zako katikati yetu. Tuone uwepo wako, tuzione baraka zako na tuione neema yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ni kukaribisha tena kwenye ibada ya siku ya leo na kwenye semina hii ya siku ya leo, tunapotafakari namna ya kutembea katika nguvu za Mungu na kutembea katika ushindi. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea kutafakari kichwa kinachosema raha ya kumtumikia Mungu katika maisha yako. Mwambie jirani yako, raha ya kumtumikia Mungu katika. Jana tulipokuwa tunaanza tuliangalia lile neno lililopo katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza ule mstari wa 7 unaosema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau adabu na hekima. Tukaangalia kwa sehemu neno maarifa linakuwa na maana gani? Tukaangalia kwa sehemu kwa neno maarifa ni njia inayotumiwa ama kuweza kupata kitu au kwa kutumia elimu au ujuzi ulionao. Yale maarifa ya ujuzi, ile elimu ya ujuzi au elimu au ujuzi unaoweza kumuondoa mtu kwenye shida, unaomsaidia mtu kutoka kwenye shida, ndio unaitwa maarifa. Ujuzi, mbinu, njia zinazoweza kumuondoa mtu kwenye mateso, njia zinazoweza kumsaidia mtu kufikia mafanikio anayoyakusudia, hizo ndo zinaitwa, hiyo ndo ni tafsiri kwa sehemu ndogo ya neno maarifa. Kwa lugha nyepesi, unaposema neno maarifa au mtu mwenye maarifa ni mtu mwenye ujuzi, mtu mwenye ujuzi juu ya kutatua mambo au jambo lolote. Kwa ile njia inayomsaidia mtu kumpelekea kumfikisha kwenye mafanikio yake, kwenye malengo yake, zile njia ndio tunasema huyu mtu ana maarifa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Huwezi kufanikiwa jambo lolote lile bila kuwa na maarifa. Na watu wengi wamekwama kwenye maisha, si kwa sababu hawana uwezo, wengine ni maarifa tu. Sasa Biblia inasema mtu anayemcha Bwana, unapomcha Bwana unaingia kwenye system ya mtu mwenye ufahamu, kwamba unapoanza kumtumikia Mungu, jambo la kwanza Mungu analolifanya kwako, anaachilia neno la maarifa. Maanake anaachilia neno la ujuzi. Maanake anaachilia neno la uelewa. Amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Kwa sababu kwenye maarifa ndio kwenye mafanikio. Ukikosa maarifa huwezi kufanikiwa. Na watu wengi wamekwama, iwe kiroho iwe kimwili. Ukikosa maarifa kiroho huwezi kusogea. Ukikosa maarifa kimwili huwezi kusogea. Na ndio maana Biblia inaposema mtu akianza kumcha Bwana, ndani ya ufahamu wake maarifa yanaongezeka. Maarifa ni kujua ujuzi wa kufanya vitu kwa usahihi. Kwanza kujitambua, kuyajua maisha yako. Kuna watu hawajui maisha yao. Na ndio maana watu kukuta mtu anajitesa, anateseka kwenye ulevi, watoto wake wanalala na njaa. Bwana asifiwe. Sasa ukiingia kwa Kristo, Kristo anakufundisha namna ya kuacha ulevi, namna ya kuacha vitu ambavyo yaani unakuwa na uwezo wa kupambanua. Nikitaka kufanya jambo hili napata faida gani? Kuna watu, kuna vitu wanafanya, anajikuta amefanya.
Wa siku anaanza kujuta. Sasa Biblia inaposema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, yaani ili uweze kufanikiwa ni lazima ujikite katika maisha ya Kristo. Jana tukaangalia kwa sehemu kubwa kwamba kwa nini watu wengi wamekwama. Watu wengi wamekwama. Unajua, kwa mfano ukikaa maeneo kama ya Iringa, mtu anaweza kufikiri huko hakuna hela. Na mtu anaweza kaona maisha huku ni si sahihi kabisa. Mimi nataka nikwambie ni maarifa tu. Bwana asifiwe. Maarifa yanakupa ujuzi wa namna wa kutengeneza vitu kwa usahihi na kwa ubora. Maarifa yana uwezo wa kukusaidia kukuvusha kuishi maisha unayoyataka. Maana anasema mtu anayemcha Bwana, Mungu anaachilia nguvu ya ufahamu ya kumsaidia kuishi maisha yale aliyoyatamani na anayotamani kuishi. Sasa ukiangalia watu wengi, tuna mifumo ya maisha tunayoishi ambayo ni tofauti na tunavyotamani. Lakini chanzo kikubwa, kuna namna tu ambayo hata kama unahisi uko na Mungu ndani, lakini kwa nini huwezi kuishi katika yale unayokusudia? Kuna kitu ndani. Yaani nikwambia, kitu kikipungua ndani, unaweza ukakaa kanisani lakini kuna vitu vimepungua. Na ndio maana huwezi kujua ni kitu gani kinaweza kukusaidia. Wewe angalia, Wakristo wengi wako kanisani wanaweza kuimba, wanaweza kuhubiri, wanaweza kuwepo kanisani, lakini wengi hawajui thamani ya Ukristo. Wengi hawajui nguvu iliyoko kwenye Ukristo. Kwa sababu kazi ya nguvu ya Ukristo ni kukuondoa kwenye tabu. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema Yesu wazi, njooni kwangu, njooni kwangu ninyi mnaosumbuka, mnaolemewa, mliokwama, mkija kwangu nitawapumzisha. Na wapumzishaje? Sasa wewe angalia, unakuta watu wako kanisani, utafikiri ndio wamefungulia shida. Kuna kitu kimepungua. Acha kujifariji. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa mfano hata kilichotuchelewesha hapa ibada. Wanacheka. Ndio hali ninayozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vitu vya kuungaunga. Yaani hatuna kitu cha uhakika, tunaungaunga. Mimi nawashangaa. Hivyo wanaungaunga kwa sababu gani? Bwana asifiwe. Sikiliza, mtu akikosa maarifa anataka kila kitu pako mwelekeze. Anataka kila kitu pako mwelekeze. Hawa kina Mike walikuwepo jana. Hali tulizo nazo sio salama. Na msitegemee kwa hali hizi tulizo nazo watu wakaamua kutoka kwenye upagani wakaja kwetu. Kwa sababu sisi tulioko ndani ya kanisa ndio ni wapagani wa kwanza. Kwa nini? Usifikiri upagani wetu kwa maisha tu yanatuonyesha sisi ni wapagani. Kristo hayumo ndani. Unapokuwa na neno la maarifa linakufundisha hata ubora wa kuthamini kitu chako. Jana nikasema hivi, ishara ya kwanza Mungu anapoingia ndani mwako anabadilisha mwili wako. Bwana asifiwe. Na nikaongea wazi, watu wengi wamezoea tukimwambia Mungu akiingia ndani mwako anabadilisha mwili wako, wengi wanakimbilia kwenye tamaa, kwamba anaacha tamaa. Tamaa ni kitu kidogo sana katika mabadiliko ya mwili. Bwana asifiwe. Ile nguvu inayomiliki mwili wako una nguvu ya namna gani? Na nikakwambia wazi kwamba ukitaka ujue mwili wako umebadilika, achana na tamaa kwanza, njoo upime kwenye uwezo wa kutunza vitu. Ukinunua nguo zina uwezo wa kukaa muda gani? Bwana asifiwe. Ukinunua viatu vina uwezo wa kukaa muda gani? Ukinunua simu ina uwezo wa kukaa muda gani? Unajua kuna mtu ananunua simu siku hiyo hiyo, baada ya siku mbili tatu akasema, yaani mimi na mkosi, imedondoka imepasuka kioo. Yeye anafikiria ni mkosi. Anapambana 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 Na mimi nimechoka. Mimi ndio wakuwa na kaswa, wanaita kaswa nini? Ndio nilimsikia jana Stewart. Mimi sikujua kama kuna majina mapya. Kibonde ya umbwa. Nini umbwa? Sasa mnampata wapi umbwa? Mnamkuta wapi? Kama sio kwa. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzio hauna kibonde ya umbwa. Ngoja niwaambie, hivi nyie mliona vibonde ya umbwa kweli hamtaki simu kubwa hii? Kwa nini unayo? Utakuta mtu anasema sina hela. Sikiliza, hilo neno la kusema sina hela, nakwambia ambaye hana hela ni marehemu, yuko mochwari. Uzembe tumeubeba. Unakuta mtu yuko kucheza bao, alafu analeta anasema hana hela. Bwana asifiwe. Unajua, ngoja nikwambie, usipokuwa na maarifa ndani, yaani kazi ya shetani ni kututwisha vitu vingi na kutupa moyo wa kuchoka choka. Yaani unakuwa na moyo wa kuchoka choka tu. Ukifanya kidogo kazi unaona umechoka. Bwana asifiwe. Ukifanya kazi kidogo tu unaona umechoka. Unatamani kupumzika. Unatamani unywe kasupu, supu yenyewe hakuna. Tuna watu hata sukari hawana. Kuna watu wanatamani mpaka chai. Alafu anaimba kanisani, onjeni muone Bwana. Huna sukari, onje Bwana gani asiye na sukari? Mwambie mwenzio una sukari nyumbani. Msifikiri wote ambao hawajanywa sukari wana visukari. Wengine hawana, wanatamani tu agonge kachai, hana. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano tumekusanyika hapa. Hii sio ibada, ni semina. Umeelewa? Ukienda kwenye semina za wapagani inayoitwa semina, hawakai bila maji, hawakai bila soda. Bwana asifiwe. Yaani kwa mfano, si mnaona watu hawaji humu. Njoo tujitolee tu kesho tuweke kreti 5 ziwe pale. Kila anayeingia au anaingia na soda humu ndani. Uone kama kanisa hili litatosha. Bwana asifiwe. Sio kwamba uongo, kuna mali niliwahi jaribisha. Ilikuwa siku ya Christmas. Nilikuwa nafundisha semina. Bwana asifiwe. Nakuta watu wametegea. Wanajifanya kwamba watu wako busy eti ni Christmas. Mimi nikasema wala nisihangaike na watu wazima. Watoto tukishawapa tu juice, wataenda kumwambia we mama, umeiona hii? Wanaambia wapi? Wewe twende mama. Alafu kananyofoka kanakimbia. Bwana asifiwe. Tukapanga bajeti haraka, nenda kabebe juice. Baada ya nusu saa watoto mji wote wameshafika pale. Wameshajua kanisani kumenoga. Nilienda ushirika mwingine maeneo ya Mbarali. Na kwa hivyo nikajiuliza kwani watu hawaji kanisani? Alafu ni semina. Nikazungumza maneno kama haya. Kuna jamaa alikuwa na hela, wala tuko ndani ya semina aka. Hivi mchungaji alichozungumza inawezekana kawa kweli. Yeye alikuwa na hela, akanyanyuka, akaenda nje. Wewe naomba tuletee makreti matatu pale kanisani. Wakaleta makreti akagawa kwa walioko mle ndani, hayakutosha akarudisha tena nje. Leta na mengine. Waliokuwa nje kule walipoona soda zinaanza kuja, ina maana kanisani leo ni sherehe, wakaanza kuja wenyewe. Alafu wakija hawanisikilizi kwanza mimi, wanachungulia makreti na maana yameisha. Niwaambieni nini kilichotokea. Baada ya kama nusu saa kanisa halikutosha. Na jamaa alikuwa anaenda tu, wakiongezeka ananunua, wakiongezeka alimata ile sadaka. Tukasema mchungaji, kumbe nimeamini kabisa. Wakati mwingine ukiona watoto hawapo, ujue hilo kanisa maskini. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sio kila chakula cha kuchanga. Kila mmoja lete 15,000, kila mmoja lete 10,000. Hicho sio chakula cha kanisa. Chakula cha kanisa kama saizi hapa nitakuwa mzee wa kanisa chungulie. Tuna watoto wangapi humu ndani? Watoto wetu wazuri wamekuja, anaondoka hapo, wanangu kunyweni kunyweni.
Saa zingine tunawatandikia na mkeka, endeleeni kugonga, ila anayepiga kelele tunapokonya soda nyumbani. Bwana asifiwe. Huyo hapa. Jamani ameni. Jamani ameni. Sikiliza nikwambie, jambo analolifanya shetani kwa namna yote, anachokifanya cha kwanza, anawanyima watu maarifa. Hakuna mtu anayejali kitu cha kanisa, hakuna.
Amina.
Hakuna. Na anawanyima hivyo, anajua kabisa ukifunguka kwenye kanisa kuna kila kitu kitabadilika. Usipofunguka kanisani hakuna kinachobadilika. Atakuruhusu unaimba nyimbo, atakuruhusu unacheza, atakuruhusu unafanya kila kitu, lakini ndani yako kwa sababu umekataa sauti ya Mungu, atakubana hapo, kila kitu utakuwa nacho, kila kipaji utakuwa nacho kanisani. Hata vikija vile vya maigizo, kila mtu atakuwa anakusifia, lakini maisha huna. Na maisha yale huna kwa nini? Anaiba neno na maarifa. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anayethamini ibada. Hivi nyie mfikiri, jana Jeremia amekuja kupamba, ameondoka. Sasa mpaka amekuja kuunganisha mwenyewe vyombo, anaondoka. Tunampa nini? Wenyeji ndio wako kuchana nywele ndani. Angalia hayo maarifa mnavyoibiwa. Na ndio maana niwaambie, tunaweza tukawa tumeweka semina hapa. Wanaondoka na baraka nyinyi mtabaki vile vile. Kwa sababu ulimwengu wa roho unashughulika na ule yana bidii. Na nimefanya makusudi tu kwa sababu nimeliangalia kanisa, wanataka niwahamasishe. Mimi nimesema takuwa silence, hakuna mtu atakao anakuambia mbona hujaenda semina. Kwa sababu nafahamu tunachotaka kujifunza, tunataka tujifunze yule mtu ambaye ana hamu ya kukutana na Mungu. Yule ambaye hana macho kwanza, endelea na mambo yake. Na anakuambia Mungu hajifunuagi pale ambapo wamekuja na matajiri, wamekuja na magari yao, wamekuja na soda, anajifunua pale palipo na unyonge ambapo watu hawaoni. Yaani mimi niwaambie, hata watumishi tu tungekuwa tumesema tumealikwa na Yesu. Bwana asifiwe. Unajua Mungu ana akili sana kuliko unavyofikiria. Kwa jambo la kwanza Mungu anaposema, tunaposema Mungu, ukimcha Bwana anaachilia neno la maarifa kwako. Anaachilia ujuzi, anaachilia uwezo wa kupambanua. Wewe twende tu. Mimi nakwambia tunamaliza wiki. Kuna wengine tuna uhakika tasogea tu. Hutanikuta pale nilipo, na kifahamu ninachokifanya. Wewe kaa nyumbani. Utatembea kwa mguu mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Sio wewe kaa tu semaje, kwani kuna shida gani? Eti wako Iringa. Wako Iringa. Bwana asifiwe. Na ndio maana ninapotangaza Jumapili nisema ni gharama sana sema tunataka kufanya, kwa sababu haina maandalizi. Inataka kila mtu ajitoe. Mchungaji utapata wapi mafuta utajua wewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu sadaka zenu mnazotoa hata mafuta ya kujia tu haziwezi. Kwa kila mtu anataka atoe sadaka. Si kila eneo utapata. Kuna watu wanataka waende ambako watampa bahasha. Kusiko na bahasha. Unajua, sema mwambie jirani yako, unajua. Hayatokei. Sikusemi wewe bwana. Mnanicheka hivi, sijakusema wewe. Haleluya. Jamani, haleluya. Watu wanataka mahali wanapoonekana, wanaposifiwa. Bwana asifiwe. Tuna mkubwa wetu hapa. Sasa anakuja hapo, mtamsifia nini hapa? Ndio nakwambia, ndio panapotaka hekima. Ndio maana nasema bali wapumbavu hudharau adabu na hekima. Hapa panataka neno la hekima. Bwana asifiwe. Nikwambie, sadaka usifikiri ni lazima sadaka kupeleka pale. Kutenga muda kutulia kwenye kisima cha Mungu ni sadaka kubwa sana kuliko unavyohangaika. Na nawaambia, wewe piga hesabu. Tangu umeanza kukaa kwako huko Iringa, wakina Mwaipasi mpaka mnazeeka, mnalima shamba hilo. Na hilo linakutinga mpaka leo. Na inawezekana sio la kwako, ni baba yake alinunua. Naye baba yake inawezekana alilisi kwa baba. Unajiuliza watu waliolima hili shamba walifanya mabadiliko gani?
Mimi nawafundisha akili. Mimi na mimi nilipewa mashamba nyumbani. Bwana asifiwe. Tukagawana, nikaangalia hali ya babangu, nikaangalia hali ya mamangu, nikaanza kugundua nachomshukuru Mungu. Mashamba mengi niliyopewa, yani yaliyokuwepo pale ndani kwenye familia yetu, ni baba aliandaa. Lakini yako ya ulisi, mimi ninalo la ulisi. Haya mawili yote ya kwa bibi. Bwana asifiwe. Yaani yote bibi alinipa. Maana mimi nilikaa na bibi, nilimlea bibi mwishoni. Nikamwacha na kwenda sekondari na rudi nikakuta amefariki. Lakini muda wangu wote baba aliniambia mimi nikae kwa bibi. Niwe namsaidia kuchota maji. Alipofika mali nguvu hana. Na nilipokuwa na ama nilipoenda sekondari akalazimisha kumtoa, kumleta nyumbani, akamjengea nyumbani. Maana sasa kule nilikokuwa nakaa naye, mimi nilikuwa nakaa naye nimeondoka. Kwa hiyo kwa yule bibi alipoziona zile baraka, kanikabidhi mashamba haya mawili. Yaani yale hayana uhusiano na familia ya babangu. Na naye aliye mkali ni mamangu. Sasa hayo mashamba sio ya kwenu. Kugawana kukuko pale pale. Haya mashamba alimpa bibi yake aliyemtunza. Bwana asifiwe. Lakini najiuliza, huyu bibi tangu alianza kulima na babu. Bwana asifiwe. Amefia kwenye nyumba za nyasi. Na mimi nimeingia mle mle, taingia kwenye system ya kulala kwenye nyumba za nyasi. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua watu tukiendaga nyumbani kwetu, nikiwaonyeshaga nyumba yangu wanakataa. Wanasema wewe Mungu, maana imezeeka sawa na ya wazee. Sema sawa na za wazee. Mimi nilikataa kwanza maisha kwenye nyumba ya nyasi. Huko kwa vijijini kwa zamani huko. Ndio haiwezekani. Wakati watu wanaenda mpaka Johannesburg, wanaenda sijui wapi kutafuta hela, wakisafiri wanapotea miezi 6 7, hayuko nyumbani, anachakarikia kutafuta bati. Mara aende Zambia wakachimbe machimbo na anakuja na bati. Vijana wenzangu wote waliondoka. Tena tulikuwa vijana watatu. Nikamwambia jamani, hatutaki tuanze na nyumba za nyasi kwa sababu sisi tumeokoka kabla hatujaoa. Sema kabla hatujaoa. Hairuhusiwi tukaanza kwenye nyumba za nyasi. Lakini angalia akili walio nayo. Wakasema sasa kama ndio hivyo, kwa sababu imeonekana kila anayejenga nyumba kule lazima safiri apotea mwache mke na atarudi huko amepata tu hela, tunaishia kujiezeka bati. Mwaipa tunabisha, kwani haikuwaga hivi?
Kuishi ndivyo ilivyo.
Kumbe unajua. Mwaipa sio ni mwongo mimi. Wa zamani walikuwa wanaondoka, wengine wanaenda TPC Moshi, wanaenda Ngerengere kata mikaa, wengine wanaenda Zambia, wengine wanaenda sijui wapi. Baba yangu mwenyewe ameenda Johannesburg iko. Nyumba yake ya kwanza alipatia Johannesburg. Yaani ile ikale kanyumba ka zamani. Kapo mpaka leo. Alipatia Johannesburg hela. South Africa. Bwana asifiwe. Kwa unakuta system iliyokuwepo ilikuwa ni kwamba ili mtu ajenge nyumba ya bati. Na wewe fuatilia zamani. Msione sasa hizi nyumba za bati tunakatata hizi nyeupe. Zamani ukienda kwa umo vijijini Tukuyu wapi? Kwanza mtu akijenga nyumba ya bati alikuwa hawezi akaingia hivi. Paka alike watu. Machifu wajue. Haleluya, haleluya. Jamani haleluya, haleluya. Jamani haleluya, haleluya. Sikiliza, Mungu akikupa neno la maarifa kuna kitu unaweza kufanya. Mimi ndani kwangu kuliniambia Mungu ni baraka. Kama nimeamua kumtumikia Mungu, kwa nini niondoke? Nikamwambia wenzangu hatuwezi kuondoka. Wakasema sisi tunafanya kanisa, tukiondoka kanisani hapa patakufa. Mimi hapo wakati ni kiongozi wa vijana. Tukiondoka tunaiacheje kwaya? Wewe ni mpiga gitaa, wewe uko hivi. Hatuwezi kuondoka. Wakasema kama tunataka kubadilika jamaa, lazima tutoke tu hapo. Bwana asifiwe. Tulishindana nao, waliamua kukusanya hela zao, wakatafuta nauli, wakauza vitu, wakaondoka. Mimi niligoma. Bwana asifiwe. Angalia sababu ya kugoma ni naiacheje kazi ya Mungu. Kama Mungu ameniita, kwa nini asinipe nyumba?
Kwa nini asinipe hela? Sikilizeni. Nilianza kumwomba Mungu, unanisaidieje? Mungu unanisaidieje? Mungu unanisaidieje? Siku moja nimeamka saa 9 usiku. Niliomba kwa mzigo na kwa uchungu kwamba natamani hao watu wanapokuja wajue wewe Mungu uko na mimi. Wajue kwenye hapa hapa tulipo Mungu ana njia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na shilingi sijui zilikuwa ni 300, sijui ni 3000 na sawa. Kama sio 300 ni 3000. Ilikuwa 3000. Nikiwa nimekaa mle kipindi kile bati la futi 10 lilikuwa linauzwa 2200. Ujue ni mienzi kali, 2200 bati la futi 10. Bwana asifiwe. Kwa maneno nina 3000 nina mtaji wa bati. Nikiwa nilipoamka nimemaliza maombi nikakaa kitandani. Akawa kama mtu ananisemesha, fungua mgahawa kesho. Tafuta unga ukapime, ukapime, ununue sukari, ununue nini, ununue nini. Nataka kugombana. Unakumbuka ulikuwa unafanya migahawa toka zamani? Fungua mgahawa. Baadaye nikaisikiliza ile sauti. Kesho nikaenda kijiweni kwetu pale walikuwa na nyumba yetu, nikasafisha lile getu, nikasafisha safi. Nikaandaa meza, ni vikombe tulikuwa navyo sasa siku nyingi. Niliwahi fanyaga migahawa wakati nasoma. Nikavileta, nikavikalisha pale. Nikaenda nikapima unga wa kupima. Bwana asifiwe. Nikachukua sukari kwa majirani. Yaani nikatengeneza vitu vyote, ile budget 3000 ikatosha. Vingine nilichukua tu dukani nitawapa baada ya kuuza. Bwana asifiwe. Nakumbuka kabisa ilikuwa Jumatatu naanza ile biashara. Niliomba, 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 niliomba. Sikilizeni kitu cha ajabu. Kwetu kuna mnada wa Ijumaa. Wengi wanaenda utasikia tunaenda Irembo Ijumaa. Kuna mnada Ijumaa. Sikilizeni, niliuza siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ijumaa nikanunua bati 3 za futi 10. Ufikiri ndani ya kamgahawa wako bati 3 za futi 10. Ni badala ya kupima unga nikanunua, nikawa na mtaji wa mfuko, nikawa na mtaji wa katoni za sukari. Ndani ya siku ngapi? Nakwambia namaliza mwezi nina bati zaidi ya 20 na kitu. Mwezi huu. Sasa nyumba za vijijini bati 20 si ni nyumba tayari. Zile za kongo kama haka. Kana kora irangi bati ngapi? Si chache tu. Waliojenga nyumba hizo wanafahamu. Msio nyea msijui nye. Mnaojenga utafikiri una mti. Nyumba ya udongo inaenda juu, subiri miaka 5. Tatanuka tu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikupe mfano ya chini sana. Unajua ukimpa mtu mfano ya juu atafikiri kuna kitu cha ajabu. Sasa nikuulize, baada ya mwezi nini kilifanyika? Baada ya mwezi wa pili nini kilifanyika? Baada ya mwezi wa tatu nini kilifanyika? Wenzangu wale walikaa miezi 6. Wanarudi nyumba mwenzao ilishawezekwa. Mwambie mwenzio nyumba ilishawezekwa. Ni kweli walirudi na hela, sio kwamba hawakurudi na hela. Mmoja wanaondoka kule, vitu vilianza kumtembea kichwani. Yaani kama wadudu wanatembea, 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 anaenda hospitalini wanampa madawa. Mwingine huyu alipofika, si lazima andae tofali, hakupata neno la maarifa la kwenda kununua bata weke ndani. Akampa babaka mwekee hela, anafanya maandalizi. Mzee lilipiga zote. Bwana asifiwe. Na yule kijana alikasirika gari ya mwaka kuondoka nyumbani kwa sababu ya hasira. Huyu jamaa hela zilipoisha tu zote tatu akapona. Lakini wakati hela ziko mfukoni vilikuwa vinamtembea mpaka ndo kazi mnaofanyika hapa. Kuna vitu vinawatembea humu hela. Bwana asifiwe. Nawaambia kuna watu walitakiwa waje hapa ibadani na walikuwa ni wajibu wao na ilikuwa ni muhimu, lakini wameona ibada haina nguvu. Kwa nini? Kwenye macho yao ina kipimo kidogo. Umeelewa? Wanaona ni muda wa kutafuta. Na wengine wana kisingizio, wiki yote nzima hii nilikuwepo kanisani. Twende. Mungu angekuruhusu upumzike hospitalini kwa corona, ungefanya nini? Au unafikiri corona haipo? Wewe chekaga tu. Corona Mpaka leo inaua watu. Bwana asifiwe. Naongea na mtu, Bwana asifiwe. Naongea na mtu, Bwana asifiwe. Na nachotaka kufundisha ni nini? Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Upya unatokeje? Uwezo wake wa kufikiri unabadilika. Kama alikuwa anadharau vitu vya Mungu, anavipa kipaumbele. Anavipaje kipaumbele? Anajua nikisema niende kufanya kazi na wenzangu wanaendelea na semina pale kanisani. Hivi Mungu akiamua niumwe huko huko. Unajua bwana, kuna kitu mimi nilijifunza sana nikiwa mtoto. Kwetu kipindi cha Christmas hakuna mtu aliyekuwa anaruhusiwa kwenda kulima. Ila tarehe moja ulikuwa unaruhusiwa unaweza kwenda. Walikuwa wanasema Christmas ilikuwa ni sikukuu ya Wakristo, kwamba Yesu amezaliwa. Yaani Yesu wewe, yaani kulikuwa na tafsiri kwamba Yesu anazaliwa, wewe uko kulima atakukuta. Kwa nyumbani hakuna mtu ambaye alikuwa hajawahi sali Christmas. Hata wapagani ambao hawajawahi enda kanisani, sisi kwetu Christmas walikuwa wanalazimika kwenda. Na angalia kanisa lilivyokuwa linafanya. Kanisa lilikuwa linaandaa chakula cha pamoja, linachinja ng'ombe, linanunua mipunga, linaweka wali, hakuna mtu hata mpagani, wote ndio walikula kanisani. Kwa unakuta hata mpagani siku walikuwa waende kilabuni. Wanaoshindwa pombe anaenda kunywa usiku ndani. Anakwambia unakunywa pombe, Yesu amezaliwa, unaweza ukafa. Wapagani walikuwa na hofu. Amen. Hii nimeshuhudia mwenyewe. Kuna siku moja mzee mmoja siku ya Christmas akachukua jembe akaenda kulima. Tena kumbuka kabisa tulikuwa tunashuka na mamangu kwenda mtoni. Mama akamwambia, wewe una ujasiri gani wewe wa kulima siku ya Christmas? Asema kwani kuna nini? Kile kitendo tumeingia kuchota maji na mama tunapandisha. Tulisikia mtu kelele, mama amedondoka chini. Kasha. Yaani jembe sijui lilidundeje, likaenda wapi, likaja likachimba penye miguu juu katikati. Ile mijembe ya Kimalila ile. Sio tu vya hivi ile. Lilidundeje, limemshindeje, lilikuja lilikata. Kimbia, mama akachukua kitenge funga, tukaanza kupiga kelele, wanakuja. Kila mzee anayekuja, hivi wewe una akili gani umekujaje Krismasi? Angalia Yesu alichokufanya. Mnaona hicho kitu kilichokuwa cha hatari? Hamna mtu aliyekuwa anaamka. Angalia ile nguvu waliokuwa nayo ilikuwa inawatisha mpaka wapagani wanamuogopa Mungu. Leo nani anamuogopa Mungu? Christmas yenyewe wenyewe mlioko kanisani ndio mnazini. Mlishafungua mlango wa kuzini. Mlishafungua, Wakristo wako humu ndani, ikifika siku ya Christmas hawanywaga na tubia wanagonga. Utisho umeondoka. Wewe jiulize, wale wananchi wale wa kienyeji kabisa, ni nini kilikuwa kinawakausha pombe wanaishi? Kesho tarehe 26 ndo wanakunywa pombe. Umeelewa? Ndo watapiga nini magoma ya nini na nini. Ila tarehe 1 wanasema hii ndo ya petu. Hiyo toka majogoo wako hoi barabarani. Umeelewa? Jamani, umeelewa? Nataka kufundisha nini? Kuna kitu tumekipoteza. Na ndio maana watu hawaoni hamu ya Ukristo, hata sisi tuliomo ndani. Mimi nataka nikwambie, kumuelewa Kristo ni raha. Ni raha. Mimi mwenzenu sijawahi juta. Kila siku naona kuongezeka. Hata kama siwezi kuongezeka kama wapagani wanavyoweza kuongezeka. Siwezi kuongezeka. Mimi nataka niwaambie, Mkristo kununua simu unaona ni muujiza, ni dhambi. Kuna mahali umefeli. Kuna mahali utahukumiwa. Kuna mahali. Sasa wewe fikiria, uko kanisani unashindwa kununua simu. Umenielewa? Alafu unasema maisha magumu. Utawasaidiaje walioko nje wajue kwa Kristo kuna raha? Kuna mahali tumepungua ndugu zangu. Tumechanganya mambo, yani shughuli zetu zimekaa nyingi kichwani. Mungu anasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, aliwaacha. Ngoja nikusomee, usikafikiri labda nakutania. Sio kama atakumbuka. Ni Warumi ngapi? 1:28 au?
Mmoja some tu. Warumi 1:28. Kama sijakosea. Hamjapata? Hamjaja na Biblia. Rumi 1:28. Jaribisha tu ndio mstari.
Warumi 1:28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Sema na kama walivyokataa. Sema kwa bidii, na kama walivyokataa. Walikataa nini? Sema walikataa nini?
kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Unaona sema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Twende.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
No. Tulie. Yaani wewe kaa. Wenzio wanakuambia hii ni siku ya kuimba kwaya. Shetani anakwambia hata Mungu anajua wewe leo umetingwa. Huyu mtoto anaenda shuleni wiki ijayo. Ni manga tu. Hujui hata zile nguvu za kulima ni Mungu amekupa. Unaona tunavyopata. Ndio maana nasema mtu anayemjua Mungu, tulipotangaza semina pale pale, alikuwa na nafasi ya kusema Mungu, hata Bwana umenipa siku nyingi sana. Tangu Januari Iringa hapa hatujawahi weka semina. Umeelewa? Mimi mchungaji nimewahi kuja kuweka semina. Angalia mtu hawezi kujua hii. Ndio maana jana nikamwambia unaweza ukafikiri tunataka kuwafundisha wale waliookoka. Kumbe Mungu amekugundua wewe umeimba vya tosha ndani, alafu hujawahi badilika. Haleluya watu. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Unaona? Tunaposema Mungu analeta maarifa, mtu neno la Mungu likikaa ndani, Yesu akikaa ndani, anaanza kukuelekeza wewe sikiliza. Hata huo muda unaong'ang'ania ni Mungu amekupa. Ana chochote kinaweza kikafanyika hapa hapa shambani. Hamjawahi sikia mtu yuko shambani radi imemlipua. Au unasema kwa kwani kiangazi. Wewe sikilizaga tu. Unajua Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Mimi nimewahi ona siku moja nilienda kuhubiri Idiwili. Kuna eneo linaitwa Yurabi. Huko Idiwili huko. Yura pale. Ukipita Yura unaenda mlimani, kuna mahali panaitwa Yurabi. Kule Mbozi enzi hizo kulikuwa na lingoma limoja wanapigaga. Yaani likija hilo lingoma, hata Wakristo makanisani hawaendi. Yaani kuna roho ilikuwa inawavuta watu wote. Tumeanza mkutano. Kumbe Bwana sijui ilikuwa inatoka ndani huko Kimondo. Wale wapiga ngoma wakija wanavuruga kanisa zima. Mkutano ulikuwa kama hivi hivi tulipokuwa pale nje, alafu nyuma ya jukwaa ni vilabu vimezunguka. Vile vilabu vilikuwa vimejengwa pale katikati ndio pana uwanja. Kwa nini wamejenga hapa? Ile ngoma ikija inachezeaga pale katikati. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Basi mchungaji akaniambia, ndio wanakuja Wakristo sasa, mchungaji, unajua leo hatukujua, tungejua tungepanga tarehe nyingine. Kwa nini? Unajua kuna ile ngome imekuja leo. Sema ile ngome imekuja leo. Yaani ikipigwa wakianza kucheza Wakristo wakae, ndio inararuka. Mchungaji akasema, sisi tufanyeje? Nikamwambia si Wakristo wapo, wahamasisheni Wakristo wawepo. Twende na sisi tutahubiri na wao watafanya nini? Kwa kuwa ni siku ya mwisho hatuwezi kuahirisha. Wakaenda. Sisi tunaenda, Wakristo wote wameenda kuitazama wako kule. Kwa wakimwona mchungaji anakuja ndo wanakuja, lakini moyo wote huko ndio kanisa huko kule. Baadaye nikamwambia Wakristo wote rudini, niliposimama. Nikamwambia Wakristo wote rudini. Natuma moto atakayeng'ang'ania. Sasa kwa sababu kuna vitu Mungu alikuwa amefanya ndani ya siku tatu, walikuwa na huyu baba huyu kama kile kilifanyika asije awe potuje tu basi siku ya leo ngome imetushinda. Wakristo wakaja. Kile kitendo cha Wakristo wengi kuja, wapagani nao wakashtuka. Ni nini kilicho na nguvu mpaka watu waende kule? Wakaanza wengine kuchomoka wanakuja. Wale wenye ngoma wakagundua kuna vita kati yetu sisi na wao. Na ile ngoma ilikuwa inatumia nguvu za giza. Umenielewa? Wakasema aha, kwa nini watu wote wanaondoka hapa? Hawataki kutusikiliza. Kwa nini? Wakasema kuna mkutano hapa na kuna mhubiri amesimama anataka kuhubiri sana. Ngoja tumzunguke.
Bwana asifiwe. Mimi pale naabudisha, kuna mmoja kandaki kwamba wakachukua ile wanaenda kule wanazunguka ili waje wapite pale penye jukwaa, wapite humo barabarani, waende hivi watoke, watuzunguke. Wakiingia pale hamna mtu anayebaki. Nikasikia Roho wa Mungu ananiambia sasa hii ni vita. Nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni Mungu, sishindani na mtu. Bwana asifiwe. Nilichukua fimbo. Nikasema wanasema nini? Nasikia wanakuja kuzunguka. Nikachukua fimbo. Nikaenda nikachora barabarani watakapopita. Tap. Alafu nilijisemesha, wakivuka hapa sihubiri injili tena. Bwana asifiwe. Maanake Mungu hauko. Ni nani anayeweza akashindana na nguvu ya Mungu iliyoko? Wote hawa si sehemu ya pumzi ya uhai. Bwana asifiwe. Walipotoka na lile ngoma pupu pupu, wanacheza. Walipofika pale nilipochora msitari, wote waliganda, hamna aliyevuka. Mbona baba vukiki? Mbona baba vukiki? Yaani ndio hapo watuzunguke. Wakakwama, wakaamua kurudi. Walipoamua kurudi, Mungu akaniambia, mwanangu, utahubiri kwa mvua na haribu hili jukwaa. Kule kuna wapagani, hawa waliokaa huko hawawezi kuokoka, ni walioko kanisani. Ilikuwa mwezi wa 8. Nikamwambia nyosha mkono juu. Nilivyonyosha mkono juu hivi, baba na uonekane, wingu lilitanda juu. Sema wingu lilitanda juu. Ilishuka mvua eneo hilo hilo. Alafu nikamwambia nenda pale katikati kilabuni. Si watu wote wamejibana, vilabu havitoshi, wamekaa nje ya vilabu. Mimi nikakaa katikati wanapochezea ngoma. Kwanza wanajiuliza mvua imetoka wapi? Wakishughulika kote kule pembeni hakuna mvua. Iko eneo hilo hilo. Alafu inavuruga. Alafu mimi ndo nimevaa na suti nimekaa. Nilitwanga injili, nilitwanga injili. Wacha watu waokoke. Bwana asifiwe. Niko chapa chapa. Mvua inanyesha napiga injili. Mimi nafurika na nguvu ya Bwana. Nyie kamateni vitabu huko. Nikatwanga injili, nikatwanga injili. Watu wakaokoka, wakaokoka, tukasomesha sana toba. Kumaliza watu walipofika kuokoka, mvua ikakata. Nikasema mrudie tena. Njoni muimbe kama ni wanaume. Kama mna nguvu mngezuia hii mvua. Zuieni, si mnaweza? Wamekaa tu hivi. Wanashangaa. Kawaulize walikunywa hata pombe siku hiyo? Wanasema hii ndo nini? Mwezi wa 8 mvua ya kutosha. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, Mungu tunayemwabudu hajawahi shindwa, ila tunachanganya mambo. Kanisani kidogo, nje kidogo, matusi kidogo, dharau kidogo, kujivuna kidogo kidogo, uvivu kidogo, nini. Vijana wanacheza step kwa wanawake, wanawachezea wasichana. Tunafikiri wanacheza kwa Mungu, kumbe amemwona nani Joyce. Ndio Mungu anasema kwa kuwa wamekataa kuwa na mimi kwenye fahamu zao na waache. Watacheza step hela hamna. Watacheza step nguo hamna. Watacheza step nyumba hamna. Watacheza step kila kitu. Watakula kwa shida. Ndio maana unaenda kanisani watu wanakula kwa shida. Hata tumuulize yule naye, mwambie una kuku ngapi nyumbani kwako? Mbona hutaki muulize? Muulize yule kane jirani una kuku ngapi? Wengine mpaka kuku ichinjwe, mwanaume ndo anaamua. Mama nani? Sema mama nani? Waangalie kuku moja. Angalia nazo kuku wanaweza kuangalia. Wanaenda kuangalia kale kadogo. Mwambie mwenzio wanaangalia kale kadogo. Lile ni kubwa, anasema hilo ni la kuuza. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha. Huwezi ukacheza na Mungu, wewe chezaga step, alafu hutaki kukaa na Yesu. Utaona. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mtu asikudanganye kwamba kanisa langu zuri. Kaangalia maisha yao. Si wengine walikuwa wanatamani hata vyombo vyetu pale eti tumgawie. Na anakugawia. Bwana asifiwe. Akikaa kwa madhabahu anasema Moravian hawana Yesu.
Umeona? Kauze spika tu moja ile tulio nayo kama hawajajenga kanisa. Spika moja ile ni kanisa lao. Hawamjua. Kaulize. Mungu anafurahia wajukuu, anafurahia we. Peleka hela kwa mama yako, sio kupeleka wajukuu. Ndio maana Biblia inasema enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Ambao hamsijui nguvu za Mungu. Mnakaa maisha ambayo utafikiri hamjamuona Mungu. Ni nani amewaroga akili zenu? Biblia inasema wazi, kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu aliwaacha wazitumie akili zao. Angalia pale, anasema watafanya wanaoyataka. Wanaume wanaanza kuakiana tamaa kwa wanaume, wanawake wanaanza kuakiana tamaa kwa wanawake, hata ufahamu kwamba hapa natakiwa ni reja la juu. Hivi unajua kula vibaya tu ni dhambi. Watu hawajui. Natamani tubadilike. Hii Iringa sio ya kukaa na haya mambao. Ni sisi wenyewe tumejaribu tu. Hata hili kanisa lenyewe ninazungumza, mwingine anasema hajajua tulivyotoa jasho. Bwana asifiwe. Na ndio maana kanisa letu lina watu wa mtapona. Mungu akae wanaomzima simu. Anakaa ambapo mtandao unashika. Zima simu. Simu ziko wapi? Kiswaswa. Yaani wewe angalia, tangu umepata hiyo simu, ukiingia ibadani unatuma tu message kakatanga kakata. Mungu anasema ndio wakumpa simu. Na ndio maana kuna wengine hata ndio wamepambana, wamekuwa na simu. Kupata MB mpaka pewe zaburi. Wewe Mungu fundi, huwezi ukampiga Mungu chenga mpaka uachilie moyo wake kwako. Mungu anapokupa baraka anakupa za nini? Ana sababu. Kama haioni sababu, utalala kwenye nyumba hiyo hiyo mpaka Yesu atakapokuja. Narudia, ukitaka Mungu akubariki lazima uwe na sababu unataka kubariki kwa ajili ya nini. Mungu hana akili ya kijinga kwamba anakupa kitu alafu hakiwezi kumsaidia yeye. Hata wazazi wanaposomesha watoto wanaondoa mzigo. Kuna mzazi anayesomea, anasomesha watoto tu kwamba anawasomea, ana malengo. Cha kwanza, wanangu wasije akapata shida nilizopata. Umeelewa? Cha pili, wakale chakula kizuri. Cha tatu, nguvu zangu zitakapoisha, huenda wanaweza kaniletea chumvi. Kama sisi tunawasaidia watoto wetu hivi, je, Mungu? Mungu ili akubariki lazima uwe na sababu. Unataka Mungu akupe gari kwa ajili ya nini? Wamenionea sana, wananitimulia vumbi na mimi watakoma. Sasa ara. Kumbe unataka kulipa visasi. Anamwambia ondoeni hata baisikeli, kumbe naye anasumbua watu. Unashangaa nayo baisikeli umeanza kushindwa kulipa breki, ukiweka zinakatika. Unaanza kuwalaumu wa dukani. Unaweza kusema hapana, yule baba anauza breki nzuri sana. Bwana mimi ndo nilizofunga. Basi bwana anakutuma kaninunulie wewe. Maana naona mimi haniamini, ananipa zisizoeleweka. Anakuletea breki mnafunga. Unakuta baada ya wiki mbili tatu zimeisha tena, zimenyofoka. Baadaye unasema hii baisikeli mwanangu isije kaniua. Naweka chini. Mwambie mwenzio ndio kisha habari yako. Unajua kuna watu mpaka baisikeli wanatamani. Anatamani afunge na kufunga. Jana nimewaambia, nimemkuta mchungaji ana kanisa kubwa. Miezi mingapi wenzangu wameenda wamekaa miezi 7, wamerudi na magonjwa. Mwingine kazulumiwa. Umeelewa? Angalia mimi nilikava maeneo yao. Mmoja alikuwa mwalimu, mmoja alikuwa anapiga magitaa. Nikakava yote. Nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya. Sikilizeni kitu cha ajabu. Nilijikuta mwaka ule kazi zimeniremea kanisani. Sikilizeni kitu kilichonitokea. Ninashangaa vijana wamekaa. Kwa sababu ni mwenyekiti wetu na kazi nyingi sana.
Mara kuhubiri, mara kufanya nini. Angalia saizi hiki hakipo. Hivi mwenzetu atalima lini? Wakapanga. Mchungaji yupo, hawajaenda kumlimia. Walipanga walilima mashamba yangu haya bure. Na shaka sasa kiongozi, tulikuwa kulima shamba lako kule. Hawajaniambia wala hawajasema twende. Mimi nahangaika huku narudi nasema usijali mzee, tumeshalima lile shamba lako kubwa na lile kule. Tumeona unafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Na huko na mabati napata. Hata mchungaji wao hawakwenda kumlimia. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie mwenzio, ni nini kilichotuharibia akili? Sikiliza, Biblia inazungumza wazi, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dhahabu na fedha ni mali ya Bwana. Anasema ukikaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yako, mimi mwenye fedha. Wewe ngoja tutikite vumbi hili. Tukimaliza tu hili vumbi, wenzio tunasogea mbele. Ngoja wao wauze. Watakuja kutukopa tu. Kishangaa amekaukiwa, baba mtumishi, najua naona adui amepita kwenye biashara yangu. Apita. Si ulimchagua. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa kiumbe kipya, lazima maisha yako yabadilike. Amen. Jamani, amen. Nimesema jambo la kwanza, Mungu anabadilisha mwili wako. Ninaposema mwili, maanake vitu vyako kama vilikuwa vinaharibika, vinadhibitiwa. Jana nilieleza vizuri. Ukinunua suti haichakai. Ile hela utakayopata nyingine siende kwenye suti. Sio kwamba Mungu atafanya vitu vya ajabu, no. Cha pili, akisha udhibiti mwili wako, anabadilisha namna ya kufikiri kwako. Haleluya. Jamani, haleluya. Mimi nataka niwaambie, katika kitu ambacho kinawatesa Wakristo wengi ni uwezo wa kufikiri. Uwezo wa kufikiri. Kufikiri kunabadilika. Unafikiri kufikiri kunabadilikeje? Mungu anaanza kukuelekeza. Wewe umekuja upande wangu, unataka kuishi maisha namna hii. Unataka kuishi maisha namna hii. Kutia huruma ni dhambi, kuvaa vibaya ni dhambi, kufanya hiki ni dhambi, kutokuoga ni dhambi, kutokuchana nywele ni dhambi. Unajikuta mtu alikuwa hachani nywele, alikuwa anavaa manguo ovyo ovyo, unaona ameanza kwenda saluni. Umeelewa? Uwezo wake wa kufikiri umeanza kufanya nini? Alikuwa na shida kwenye mabao, unakuta huyo anasikia kufanya kazi. Usipofanya kazi utakosa sadaka. Kile kitendo cha kufikiri usipofanya kazi utakosa sadaka. Anapojibitisha anapata sadaka, anashangaa hapati sadaka. Anapata hela ya kula, anapata maisha ya kusomesha watoto. Unakuta hata ghafla kila kitu kinaanza kubadilika. Ukiona vitu hivi havibadiliki kwenye akili yako, uko vile vile, ujuage ndani una Yesu. Kweli watu wote wanajua wewe ni Mkristo, ila ndani ile nguvu ya Mungu haipo. Kwa sababu nguvu ya Mungu anasema mkikaa ndani yenu, ndani yangu, na mimi nitakaa ndani yenu. Tutakula pamoja, tutakaa pamoja. Nini kinazungumza Biblia kwenye Yohana? Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Yesu. Haleluya watu wa Yesu. Sikilizeni watu wa Iringa, mkitaka muone kanisa linakuwa, acheni uzembe. Acheni kupoteza muda. Jambo la tatu, Mungu anakupa maarifa ya kujua thamani ya wakati. Mwambie mwenzio, kujua thamani ya wakati. Rudia tena, kujua thamani ya wakati. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ukijua thamani ya wakati, utajikuta wakati mwingine unashindwa hata kula. Yaani muda wa kula hamna. Thamani ya wakati. Mungu anaachilia neno la maarifa la kucheka wakati. Sema kucheka wakati.
Sema kucheka wakati. Kucheka wakati ni mtu kuishi ndani ya mpango na kuhakikisha anasimamia mipango yake inaenda. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wengi mnapoteza muda. Mnapotezaga muda sana. Na ndio maana unaweza ukaamka kizembe saa 2 ndio unatoka kitandani, mwingine saa 1 anasema kuna baridi. Nisikilizeni. Mimi nimekaa Mbozi. Nilianzia kazi Mbozi. Na kwa sababu sikutaka mimi kudhalilika, mimi sitakagi kudhalilika, mimi sitakagi kuomba, mimi sitakagi kukopa kwa watu. Mimi sitakagi kulitegemea kanisa. Mimi nataka Yesu na anipe hela, sio kanisa. Kanisa likikupangia budget itakulaumu. Tunampa. Tunampa sana. Bwana asifiwe. Yaani mimi kwenye maisha yako wengi humu tulio mwaka huu hatuna kazi. Ishara ya kwanza kuonyesha Mungu hayuko ndani mwako ni kukosa kazi. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ishara ya kwanza anayoifanya shetani juu yako ni kuhakikisha watoto wa Mungu wote wanakosa kazi. Wanawake wanategemea waume zao, wanaume wanategemea wake zao. Unajua sisi sasa hivi tumekuwa maboya, tunategemea wake zetu. Mwanaume asipomtegemea mke wake anakuwa dikteta. Mama hawezi kuuza mahindi, mama hawezi kuuza njegere, lakini pa kuuza njegere ulilima wewe. Mwambie wenzako ulienda shambani. Unajua tuna wakina mama wengine wako kanisani, yani kila mpango mpaka mwanaume upange. Mwanaume asipopanga yeye hawezi kwenda. Tunao. Kila mradi unaotokea kwenye familia ni mwanaume na uplani. Yeye yani yeye amekaa kama sanamu. Wewe hujaokoka. Yesu aliweka kwa mume wake na uwezo kukaa kwako. Si wewe nenda angalia saa hizi. Nenda Sido utajua ninachoongea. Wamama ndio wamekalia hela Sido. Wamama ndio wanaoenda China. Wamama ndio wanaoenda Dubai siku hizi. Wewe umekaa na mume wako, mke wako anasema sitakufanya kazi, watakupenda. Wampende kwa wewe kumpenda. Na nataka kwambia mwanamke ambaye hanaga kazi ni rahisi sana kuanguka. Na ndio maana unahangaika mara kiswaswadu chake ufiche. Mara ukifika cha kwanza unaenda kuangalia kaswaswadu kwa mke wako, wenzio wamewapa siku kubwa, wewe unahangaika na kaswaswadu. Baba yake amemtunza, umetoka nao wapi? Sitaki kuiona nyumbani pangu. Bwana asifiwe. Tunaposema Mungu anaachilia neno la maarifa kwa wakati, anakufundisha kutunza wakati. Wakati unaozungumza sio wakati wa masaa, wakati wa uzalishaji. Sema wakati wa uzalishaji. Akili yake inakaa kwenye mzunguko. Yaani mimi mnaniona hapa nahubiri, kuna ninavyowaza. Ili kile kitu changu kule kiko sawa, huko nasema Bwana asifiwe. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Na watu wengi anachokifanya shetani, analeta roho ya hofu. Mwambie mwenzio analeta roho ya hofu. Yaani kuna watu kila anachotaka kufanya anawaza kukatika. Hey. Unataka kufuga nguruwe? Zinakufa. Mwambie mwenzio zinakufa. Mwambie kwa mapozi zinakufa. Kuku unakuta yanazunguka hivi. Makuku yanazunguka hivi. Kakaange nyama ya kuku ndo wa kwanza. Kama zinazunguka unatamani kula yani.
Bwana asifiwe. Acha kujifunza kwa walioshindwa. Mwambie jirani yako acha kujifunza kwa walioshindwa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Wenzio hizo nguruwe unazosema mbovu ndo tumenunulia magari. Wengine nguruwe hizo zinazosema zinakufa ndo tumenunulia mashamba. Wengine nguruwe hizo zinazosema zinakufa ndo tumejengea nyumba. Wengine hizo kuku unazosema zinazunguka, zinazunguka, tumezizungusha zimeleta hela. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua kufuga raha eh? Unajua kufuga raha eh? Ukienda ukilishika ng'ombe lako limenenepa hivi, kakamata zile nywele Afrika kuangalia, unasema ng'ombe hey! Fulani alipoamka asubuhi alikuta imekufa. Kitu gani ambacho akifa hata utakufa? Mwambie mwenzio hata watu wanaangalia tu. Unajua tumekuwa na watu kanisani ni mazezeta. Wamejaa ufufu tu, wamejaa kufa kufa tu. Wamejaa kufa kufa. Kuku zinakufa, nguruwe zinakufa, maharage hey, yaliungua. Hey! Ulimwona mama fulani, yani mweka wote, mweka wote. Yani mweka wote. Ningekuwa mimi zile maharage na ile mbegu ningeuza. Lakini kumbuka wanawake wenzio na alianzia duka la vitenge unaloliona. Kwani tuna watu waliojaa hofu, tuna watu waliojaa mashaka, tuna watu waliojaa huzuni. Vijana mnajua kucheza step, hamjui kucheza na kazi. Mnaona kijana yeye utakuta kijana mzima anakuja hapa kilabuni, eti anakuja kutembea, ametoka shambani amechoka. Unakuta wapi nguvu za kijinga kama hizo? Na ndio huko mnaanza kuangalia tusichana tunawavalia tukaputula. Bwana asifiwe. Ukienda huko chini kuna maji. Usiangalie kwamba Ibanga hamna maji. Nenda nje ya Wimba ina maji. Unakuta ni mtu limetembea kutoka hapa mpaka huwezi kuiona bustani. Anasema maji ya pale kutega hayapo. Ukiona ambapo kutega hayapo, wewe ndio tumia ndoo. Pambana nazo, pambana nazo. Wewe uwe na muda, yaani unawaza masaa kama amesema mchungaji, nimemaliza kabla giza lijaingia kule nikaa mboga zangu nikamwagilia. Mimi kinachonitesa naye kacheo, aka kacheo ndo kanisumbua alikonipa. Lakini lazima tubadilike. Haleluya. Jamani, haleluya. Tukisema tutakuwa na semina, tunapanga bajeti ya kreti za soda za kuja watu watakao kunywa semina. Tukijua kuna wanaopika na maandazi, tunawapa oda wa dada wetu wanauza maandazi, oda ya maandazi. Yaani tukiandaa semina inaenda inainua na uchumi wa ndugu zetu walioko mle ndani. Hivi kweli nyinyi mnataka mniambie nyinyi hapa mjatamani kwa kasoda kingekwepa? Kwamba wote mnaogopa soda kweli? Jamani, Bwana asifiwe. Wewe unajiuliza ardhi aliyonunua babu na babu na babu mpaka imekukuta wewe. Unajiuliza hivi hapa Ibanga na Iringa napong'ang'ania hapa, babu yangu alianzia hapa, shamba hili ninalolima halikumsaidia, hata baisikeli hakuwa nayo. Hivi kweli na mimi sitakuwa na baisikeli? Ndio maana unasikia mchungaji wetu nawaombea, nasema navunja madhabahu ya babake, maana ameshikilia shamba la baba, ana akili za babu. Jamani, hivi kweli nyinyi hampendi kutembea tu gari kweli? Raha jipe mwenyewe, tengeneza system ya kutafuta raha. Hakuna kitu kisichowezekana, ni maamuzi. Ukitaka Ufanikiwe, tafuta uso wa Mungu kwa bidii. Yaani wenzenu mnachoona tunafanya, nikiona nina jambo sikimbilii kutafuta mtaji, nakimbilia kuomba. Ndio maana mimi nikiwa na jambo ndakuwa nashinda kanisani kila siku usiku mpaka Bwana nipe njia kwamba utafanya hivi, ndo natoka. Wewe angalia kama Mungu alinisaidia kwa muda wa siku wa shilingi 3,000. Sema shilingi 3,000. Nikajenga nyumba. Bwana asifiwe. Nikaoa. Mke wangu akaanzia nyumba za nyasi vijijini. Mimi tangu nimeoa mimi sinunuagi tu. Kule kwetu kuna mafuta wanafanya hivi. Chombo. Unaenda na kanani? Wanaita tu nini tule? Wametengeneza kuna vidudu vya mviringo vinaingia kwenye kachupa. Alafu kuna kadudu wanachota kocho. Kocho. Kamuuliza mama yenu mchungaji kama maishi maisha. Haipo hiyo. Mimi nilijitambua chongoni nabeba vidumu. Mwambie mwenzio, hivi kweli upendi kwamba vidumu vienda? Ukiona tuchipu ugali umekuchosha, unachukua tu viazi tu umalila, umelima tu viazi twako, umerudi na kadebe kako. Unachukua mayai yako pale ndani. Yaani kuna watu mayai wanakula kanisa, wanakula vibandani. Yaani hawajai pika chips. Tunao hawajui hata kupika chips. Kuna siku natakiwa tu mama unaamua kwamba wanangu leo hamtakula ugali. Unaelewa? Menyeni viazi haraka haraka, mama natwanga mayai kule kupu kupu kupu. Alafu vitoto vyako na viwekea kileta hapo, nasema chagua unayotaka. Vitakuimbia na nyimbo mama yetu mzuri. Angalia sasa wamekuja kanisani hata hamna juice. Alafu waambie Yesu anaokoa. Anaokoa nini hapo? Bwana asifiwe. Yaani niwaambie kuwa masikini maeneo haya ya wazi ni kosa kubwa sana. Huku kwenu kuwa masikini ni kosa sana. Msikae nyumba, hakuna semina, nenda kulima huko. Mimi mwenyewe nalima kwa tabu na bangaiza muda. Yaani nabangaiza muda, kikifika kipindi cha kilimo, saa zingine naondoka kama saizi, maana kesho nina kikao saa 4. Naondoka na matochi. Nafanya kazi usiku kucha ili niwahi kikao kesho. Afanye free. Umekaa tu alafu unashindwa. Niletee viboko. Nianze kuchapa mmoja mmoja. Jamani vijana tu mnadeka mikono ya nini? Shika mkono wangu uone kama nadeka. Shika, unalionaje? Unakuwa na mikono utafikiri mwanamke. Mtoto wa kiume. Kama nafikiri Mungu wewe ndio unifuatilia kuanzia mwezi wa 11, 12, 13. Ukiwa na semina watu wanafanya. Hamfahamu mwezi wa 13? Wa 13 hamfahamu? Eh? Ndio mwezi wa 11, wa 12 na wa 13. Kumbe unaujua. Sasa bado watu wanacheka hawaujui. Hamna fikiri nimekosea. Bwana asifiwe. Angalia vinavyofanyika mwezi wa 12 ndio vinavyofanyika Januari kwa yule ni wa 13. Giza limefika. Tunatakiwa turudi nyumbani. Na leo mimi siombe. Sikiliza, Mungu akikaa ndani anazuia roho ya uharibifu. Hata kitu kivuna. Utashangaa ulikuwa unataka unauza vyakula mapema, unashangaa sauti inakwambia usiuze, usiuze. Hata kama una shida tafuta kazi nyingine. Na ndio maana watu wenye akili hawezi akauza mahindi mwezi wa 10, mwezi wa 7, mwezi wa 8. Huwezi kumkuta anauza maharage mwezi wa 7, wa 5, wa ngapi? Anasubiri muda watu wanapanda, ambapo debe moja la maharage linakuwa 60,000. Anafanyaje? Kipindi ameandaa bustani, ameandaa nyanya, ameandaa kile. Kwa hiyo badala ya kuhangaika anakwenda kwa, akikosa sadaka anabeba debe la nyanya analeta kanisani. Watagawana, watagawana. Unashangaa ametoa zaka 30,000. Hana shida. Akishinda hiki analisha kuku, amekwama atabeba mayai, watauza mayai matatu matatu, 3,000 3,000, 3,000. Unashangaa zaka yake 20,000. Kuna watu hawajawahi toa zaka 10,000. Alafu naye anasema ameokoka. Kila siku ni buku 500. Buku 500. Someni Biblia.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu hazihakiwi. Kila unachopanda ndicho atakachovuna. Simama. Msiwalete waliogoma, waache tu, tutakula sisi wenyewe, ni saizi yetu. Kufika Jumapili kuna kitu Mungu atatufanyia. Ninachokuomba, hata kama hujui kuomba, kuanzia leo uamke usiku saa 9. Mnanielewa? Nyanyuka kitandani, mwambie Mungu nataka kubadilika. Mwambie Mungu, mimi wanapobadilika watu huko, nataka mimi niwe wa kwanza. Mmenielewa? Usiseme mume wangu. Kuna wengine hata kusema, anasema Baba, katika jina la Yesu msaidie mume wangu abadilika awe kama mchungaji. Toka! Mimi siongee na mume hapa, siongee na mke. Kila aliyeko hapa ameumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya nani? Ya Mungu. Na Mungu amewekeza akili kwake. Kama wanawake wenzenu wanaendesha magari nyie, ina maana nyie mmerogwa? Au mnafikiri wanaume zao wamewanunulia? Mimi na Wakristo ninao ushahidi. Nina Mkristo mmoja alibadilisha gari la mume wake. Akasema wangu hawezi kutembelea kigari hiki. Yaani mimi nitembelea kagari kaduchu na mume wangu anatembelea kagari kafikiri mwanamke kaenda kumtafutia la kiume. Mnafahamu magari ya kiume? Nikija hapa kila mtu anakubali. Sisi wote tunakuja na ya kike hayo. Hata mimi bado la kiume sina. Namuomba Mungu aje anipe la kiume. Na nitakuwa nalo, mtaona. Iko siku watu watakuwa nafikiri kanisani Iringa amekuja waziri, kumbe ni mchungaji wao. Hii tunafika, sema tutafika tu. Vijana badilisheni akili. Na ndio maana wewe angalia vijiji vya Iringa na Ibanga ndio vya mwisho ushirikani kwa kutoa sadaka. Endeleeni na ubaili. Mtabailika. Ukitaka ubadilike lazima ukae madhabahuni. Amen. Na kushauri usiku wa leo, kuanzia sasa ninavyoondoka mpaka Jumapili, hakikisha kila siku unaamka saa 9 usiku unapiga magoti. Omba. Hata kama hujawahi omba, mwambie Mungu, ninataka ukae ndani mwangu, nifundishe maisha. Maana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, atakufundisha. Utajikuta huna hata unaona una shida kilabuni, hawana kazi, akili hamna. Mtu mwenye ufahamu hawezi akapoteza kuja kupoteza hela yake hapo. Wewe jitie kazini, jitie kazini, jitie kazini, jitie kazini. Mkiondoka kama vijana wawili watatu hapo, mko watatu, mnatafuta cha eneo tu. Ndio wenzenu tu kwa tunatoboa hivyo. Tunakodi shamba huko, tunajua kuna umwagiliaji, tunajua kabisa masaa, tumeshaimba, tumeshamaliza nini, tunachukua vibaisikeli vyetu. Kaka, tunaenda tunamwagilia vitunguu, tunamwagilia hiki, tunamwagilia hiki, tunamwagilia hiki, tunamwagilia hiki, tunamwagilia hiki, tunamwagilia hiki. Mkishaungana vipi, huyu anaweka, huyu anaweka, anaweka. Vikisha komaa kwa wakati mmoja, mnatafuta soko kubwa. Mchungaji, tutafutie soko, tuna vitunguu huko. Uone kama hatujaleta watu. Acheni umaskini, umaskini ni laana. Tumeutafuta wenyewe. Sio kwamba anazungumza tu. Uzuri wake huyu mzee wangu amefika mashambani kwangu. Amefika, amekuona. Bwana asifiwe. Sio kwamba naongea kitu cha ovyo. Mimi nalala polini. Ivaro maenda ninatumia akili zangu badala ya kutumia akili za kwako. Naomba ingia ndani mwangu. Nimejifunza kutoka kwako kwamba neno lako linaleta maarifa na mimi nimelipokea. Asante kwa jioni ya leo. Ninapoenda nyumbani kwangu, nipe neema ya kutafakari. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu naomba, ili ni kanisa lako, hawa ni watoto wako, umewaita kwa jina lako. Kila namna ya akili za uzembe zilizokaa ndani mwao, ninaomba damu yako iondoe. Mazoea, tumelisi mashamba ya kina babu, kumbe walioyasema hata kwenye mashamba hayo hatuyajui. Tumeendelea kuishi na hizo laana. Wafungue vijana, wafungue hao wazee, wafungue hao watoto, wajue kwamba kuna maisha katika Kristo. Katika jina la Yesu, roho ya uzembe toka na kuamuru kwa jina la Yesu. Achilia akili za watu hawa wafunguke, macho yao Mungu yaanze kuona. Ondoa giza lililokaa ndani, halioni. Ondoa uzembe, ondoa roho za kukata tamaa zilizowakalia kwamba mimi ni hivi hivi. Ondoa maneno ya Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu, ninaomba ajengee uwezo wa kufikiri katika damu ya Yesu. Amen.